Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Oh, imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke pweke limetukuka jina lake Yesu. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwepo tena leo. Kusudi la Mungu ni jema kwako. Kabla hatujaendelea mbele, wangapi wameponywa kwenye semina na mkutano huu? Kwamba mimi nimepona, nyosha mkono. Kwamba kwenye mkutano huu nimemwona Bwana ameniponya. Nyosha mkono. Waliopona kwenye mkutano huu. Yaani kuna watu hawajanielewa. Bwana asifiwe. Wangapi wameponywa na Mungu katika mkutano huu? Naomba unyoshe mkono. Waliopona, nyosha mkono. Nilikuja naumwa, lakini Bwana ameniponya. Nyosha tu mkono. Hebu simama mahali ulipo. Wengine tukae sasa. Simama mahali ulipo. Walio na uhakika wa uponyaji wale ule walioupokea, walio na imani kwamba Bwana ameniponya, hebu simama. Wale walioponywa kwenye mkutano, simama alafu nyosha mkono. Walioponywa, hebu sogea hapa mbele. Bibi hata kae tu. Wale walioponywa kwenye mkutano, hebu njoo hapa. Nataka nisikie kitu kidogo hapa. Waliopona kwenye mkutano huu, nataka tusikie ushuhuda kidogo. Karibu mama uliyeko hapo mbele, sogea tu hapa. Naomba maiki nyingine kama itakuwepo. Nataka tusikie neno moja hapo kwa watu hawa. Unajua watu wanaweza akasema tunahubiri Yesu anaponya, halafu kumbe hata haponyi. Wakawa na wasiwasi, huyu Yesu kweli anaponya? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa ameniponya.
Sawa sawa.
Nilikuwa mgonjwa kiroho, ila kimwili nilikuwa ni rahisi, niko salama. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa ajili ya neno lake lililokuja. Limeniponya mambo ya kiroho.
Shangilia Bwana wetu Yesu aliye hai. Yesu ate haleluya. Yashimoyo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi nilikuwa ni mgonjwa wa kiroho kama mwenzangu hapa, lakini kimwili nilikuwa najiona niko sawa. Namshukuru Mungu kwa sasa na kiroho niko salama.
Amen. Asante sana. Amen. Asante sana. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nauma jicho lakini sasa hivi ninaona.
Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Alikuwa anaumwa jicho, sasa naona. Bwana anaponya. Amen. Amina. Karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi nilikuwa naumwa kichwa ile siku ya Jumatano tunajiandaa kuja kwenye mkutano, japo nilijitahidi kumwomba Mungu ameniponya.
Amen. Alikuwa anaumwa kichwa, sasa ni mzima. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa naumwa lakini nimepona, namshukuru Mungu tena na kiroho namshukuru Mungu sana.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa naumwa tumbo, lakini sasa hivi nimepona.
Asante, Mungu akubariki. Amen.
Baba Yesu apewe sifa.
Amina.
Na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na siku nyingi hata hati miaka, yaani nilianguka katika dhambi. Yesu wangu nikamwasi, lakini siku hizi namshukuru Mungu, nimepona. Shetani nampiga na kumkanyaga kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Usije ukarudi nyuma tena mama akakukanyaga tena. Usione sasa hivi unamkanyaga kabisa. Usije ukarudi nyuma akakukanyaga tena. Ushikilie vizuri. Ehe, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa naumwa tumbo kuanzia Jumapili wiki iliyoisha. Nilikuwa natumia dawa ya madonda ya tumbo, lakini kumbe ilikuwa ni mbinu tu ya shetani. Lakini kwa sasa tumbo langu liko salama, na Bwana, kuna sauti nasikia kwenye moyo wangu inaniambia usihofu, mimi nipo pamoja nawe.
Ndio. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen. Usihofu, Bwana yuko pamoja nawe. Unajua neno la Mungu linasema usiogope. Limeandikwa mara 365 karibia kila siku kunapokucha unaambiwa usiogope. Na akikuuliza mtu kwa nini usiogope, Bwana yuko pamoja na mimi. Amina. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nilikuwa naumwa kichwa, kifua na kiroho pia nilikuwa na ila sasa hivi nashukuru Mungu ameniponya.
Amina, barikiwe sana. Hongera, Mungu akubariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa mgonjwa wa kizunguzungu kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Kizunguzungu kichwani mpaka miguuni.
Mpaka miguuni, yaani mwili mzima nilikuwa nasikia kizunguzungu. Lakini nilipokuja kwa Yesu, nilifika hapa siku ya Ijumaa jioni nikaanza ibada hapa. Lakini kwa siku ya leo, kwa maombi ya leo mchana, yameniokoa kizunguzungu na kisikia kidogo, lakini Mungu anaendelea kunitia nguvu.
Umeshapona. Amen. Yaani unajua kuna watu wanaweza akawa wanasikia kama kwa mbali, kumbe shetani anakunong'oneza. Si ukubali tu bado naumwa, kubali tu bado ili tupate nafasi.
Hapana,
Yaani kataa, umepona, wewe ni mzima tangu sasa. Amen. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Amen, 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 amen. Asante. Naomba sasa mnaweza mkarudi. Mungu awabariki sana na uponyaji huo Bwana aendelee kuimarisha ndani yenu.
Amen.
Amen. Asante sana. Haleluya. Ubarikiwe kabisa, wewe ni mzima, usihofu kabisa. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati mzuri unaokubalika machoni pa Bwana. Niombe watu tusikilizane na uwe na utulivu mahali ulipo, lakini kama mchungaji alivyosema, usiondoke kabla ya mkutano kuisha, maliza na Bwana. Lakini jana nilisema unaweza ukajua kuna watu wengine akili zao zinajulikana kama ni timamu au zimepata shida kidogo. Kwa hiyo unaweza ukatoa tangazo halafu akaondoka, ujue tu kwamba akili haiko sawa. Bwana asifiwe sana. Olakajaga akalikicho kabulakala akalikicho uloliola kalililekicho uyu tamipango ya ubitemzira ulole hayayo kufuka wafuka. Haleluya. Lakini mimi huwa naogopa. Kuna mtu mmoja aliondoka kabla mkutano hujaisha, akawahi barabarani akaenda kupata ajali. Sasa inakuwa ni hasara, hatupendi iwe hivyo. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni tabibu wa kweli, anaponya. Bwana asifiwe. Soma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Zekaria sura ile ya 6, sura ya 8 mstari wa 6. Zekaria. Mungu wetu ni tabibu wa kweli. Unajua kunaweza kukawekwa matabibu lakini wa uongo, wakakutaabisha na usipate salama.
Lakini Mungu wetu ni tabibu wa kweli. Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana wa majeshi? Kitabu kile cha Marko sura ya 6, Marko sura ya 6 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na wa nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana anaponya na ni tabibu, na huyu tabibu anafanya kazi ya uponyaji. Hapana shaka yako mambo katika akili ya kibinadamu hayawezekani, lakini pamoja na kwamba hayawezekani kwa macho ya kibinadamu, yeye anauliza, je, ingawa ni jambo gumu machoni penu, machoni pa wanadamu, je, liwe gumu machoni pake? Jibu ni hapana. Anauliza swali, kuna neno lipi lililo gumu la kumshinda Bwana? Je, kuna neno lipi asiloliweza? Hakuna hata mmoja, kwa maana ya kwamba Mungu amejithibitisha. Nikisema Mungu anaponya, ni tabibu wa kweli, na ninamaanisha maana ana ushahidi. Anaponya magonjwa unayoyafahamu na anaponya magonjwa usiyoyafahamu. Anaponya tatizo unalolijua na matatizo usiyoyajua. Yeye ni tabibu wa ajabu, anaponya. Kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa akitokwa damu miaka 12. Akiwa katika hiyo hali, maana yake ni najisi, ni mtu aliyetengwa na jamii kwa sababu ya tabu aliyonayo, maana alihesabika ni mtu najisi, hastahili kujichanganya na watu, kuchangamana nao. Tabu aliyokuwa nayo, Biblia inasema aligharimiwa mali zake kwa waganga, amegharamika gharama kubwa kwa waganga, ametembea huku na kule, lakini Biblia inasema isimfae kitu. Inawezekana mtu akatafuta uponyaji kila mahali, lakini isimfae kitu, ila gharama zake amepoteza. Na alipokuwa katika hali hiyo hajapata msaada, ikafika wakati akazingatia moyoni, akazamilia. Alisikia habari za Yesu kuwa Yesu anaponya, alisikia habari za Yesu, Yesu anaokoa, alisikia habari za Yesu kwamba anaweza yote, naye akachukua hatua moyoni mwake, akazingatia moyoni, akazamiria moyoni, akaweka imani. Alipoweka imani akapokea uponyaji. Uponyaji wa Mungu unapatikana, wala hakuna shaka. Lakini ajenda ya kufikia ni muhimu uwe na imani. Aliye na imani ndiye mwenye sifa ya kupokea ahadi zote za Bwana alizoziahidi. Mungu ameahidi mengi, ni pamoja na uponyaji. Uponyaji wa Mungu tunaupata kwa njia ya imani. Yesu akatokea kwenye mji wao.
Alikozaliwa. Alipofika pale watu wakamdharau, wakasema tunamfahamu huyu ni mama yake, mama yake ni Mariamu, tunafahamu huyu ni seremala. Wakajikwaa juu yake. Wanaweza watu wakajikwaa juu ya watumishi wa Bwana. Unamwona kila siku mchungaji huyo, unamwona kila siku huyo mpendwa, kwamba huyu ni mlokole kwenye mtaa wetu, ukamchukulia kawaida. Lakini usipokuwa na imani sio rahisi kupokea msaada. Yesu alipokuwa anapita kwenye mji wao, watu wakamdharau, maana wanamfahamu, hapati heshima ile ambayo alistahili, hawakumwamini. Na ndio maana Biblia inasema hakufanya muujiza wowote, lakini yeye bado ni mtenda miujiza, lakini yeye bado ni mponyaji. Ukubali ukatae, bado ni mponyaji, bado anatenda miujiza, anadumu wa kuaminiwa. Usipomwamini wewe, wako watu walimwamini na akaponya. Wewe ulipo unaweza kusema Mungu hawezi, lakini tumemhakikisha. Bwana asifiwe. Mimi sina shaka kuhusu uponyaji wa Yesu. Ungeniuliza hata kama nimetoka kwenye ndoto, Yesu anaponya viwete, nakwambia anaponya. Ukiniuliza Yesu anaponya ukimwi, nakwambia anaponya. Yesu anaponya walemavu, nakwambia anaponya. Ukisema Yesu anaweza akafungua waliofungwa minyororo ya kichawi, nakwambia anafungua, na hajaanza leo. Yeye ni mzoefu na ameanza siku zote. Bwana asifiwe. Haleluya. Shuhuda za kuwa Yesu ameponya watu ni za kutosha. Siku moja Yesu wakamuuliza, ni wewe ama tutarajie mwingine? Akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana aliyewatuma ya kwamba mwambieni hayo mnayoyaona na mnayoyasikia, kwamba viwete wanapona, viziwi wanafunguliwa, vipofu wanaona. Mwambieni yote hayo mnayoyaona. Akataja vipofu, viziwi, viwete, ya kwamba hao wanapona. Unaweza ukafikiri kama maigizo ama unaweza ukafikiri masihala, lakini Mungu anaponya. Tumemthibitisha, tumemhakikisha kwa uthibitisho wa kuona, wala sio kusimuliwa. Yesu anaponya, anaokoa na kuwatoa watu kwenye mateso yaliyofunga, maana ndiyo kazi iliyompeleka msalabani kwa ajili ya wote. Lakini ili kufaa uponyaji huo, ni lazima uwe na imani ya kumwamini Kristo. Usipomwamini hata afanye miujiza. Ni pamoja na kwamba anafanya miujiza, yeye ni mtenda miujiza. Usipomwamini anaonekana kama hatendi miujiza, anaonekana kama hawezi, lakini anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kukutana na shida? Kuna mama mmoja alikuwa na changamoto, alionewa gizani, watu wanateseka, alikuwa amefungwa kiaina. Hujawahi kusikia pengine alikuwa amefungwa akioga maji, yaani kama umeweka maji kwenye kalai alafu unataka kuoga, ukiyagusa maji ni maji, ukiyatupia mgongoni ni mchanga. Yaani ni maji kabisa umeona, lakini ukiyatupia mgongoni ni mchanga. Bwana asifiwe. Akaamua nachegete hamongo, akaenda pale mtoni. Akafika pale sasa, ukikanyaga maji sasa anaingia kwenye maji, anataka aanze kuyamwaga. Ukiyamwaga ni mchanga. Ikepenaje na kogere ni ikaogelee kabisa kwenye lile bwawa, ukijitupa pale mchanga, hamna maji, maji yanakukimbia. Tanzania utizoa ya Burundi, utaalamu wako utafanyaje? Ingawa ni jambo gumu machoni pa wanadamu, akaambiwa unachelewa. Yesu anaponya. Huu ni mchezo tu wa nguvu za giza. Kiboko ya nguvu za giza ni Mungu aliye hai, Yesu aliyeumba wanadamu. Ingawa jambo inaonekana ni gumu, alitembea kwa waganga, amefanyiwa chale za kutosha, amelishwa ya kulishwa, ameogeshwa ya kuogeshwa, lakini bado haliko pale pale.
Lakini siku moja aliposikia habari za Yesu kuwa anaponya, unajua imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja katika neno la Kristo. Na wale ambao walipolisikia neno wakaamini wataingia kwenye raha ya Bwana. Lakini wale wanaosikia lile neno lisichangamane na imani, hawataingia kwenye raha ile, hawataingia kwenye zile ahadi, hawatakuwa warisi wa ahadi ambazo Bwana ameahidi. Lakini wale wanaosikia na kuamini hawatakuwa wanufaika wa baraka zilizobebwa na neno la Bwana. Ukibeba imani inawezekana. Yule mwanamke aliposikia habari akaamua kumtafuta Yesu, akauliza Yesu huyu anapatikana wapi? Nami namtaka huyu Yesu. Yatosha mateso, yatosha kilio, nimekuwa mtu wa kukataliwa, watu wananiona ni mtu wa ajabu, siwezi kuoga maji, ukiagusha maji yanabadilika kuwa mchanga. Mimi nitakuwaje maisha yangu? Dunia ni chungu sana usipokuwa na Yesu. Maisha ya wanadamu yanachezewa, lakini Yesu Kristo ndiye mponyaji. Haijalishi ameharibu kiasi gani, hakuna hata jenda moja ambayo mwanadamu ameharibiwa ikakosa ripea mbele za Bwana. Chochote alichowahi kuharibu shetani kwenye maisha yako, hakuna hata kimoja ambacho hakina ripea mbele za Bwana. Hakuna lolote ambalo limeharibiwa kwenye maisha yako, yote yana maintenance kwa Bwana, yana matengenezo, ripea zote zinapatikana. Unajua kuna vitu unaweza ukaharibu kitu lakini ikakosekana ripea. Popote alipowahi kuharibu shetani, Yesu ana uwezo napo pote. Yule dada akaamua kumpokea Yesu, kaongoza sala ya toba. Hivi hivi tu watu wanahubiri Injili, akaamua nimetosha, mimi namfuata Yesu, namtaka Yesu, nataka huyo Yesu anayesemwa. Na kuna watu wamesimama wamesema wameponywa na Bwana. Usifikiri wanaigiza na usifikiri tumetengeneza watu. Ni watu wanakuambia yale ambayo maisha yao wenyewe wameyapitia, au ni wachache tu. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu ajabu sana. Yule dada alivyoongoza sala ya toba, yule mama akaombewa. Unaweza ukajiuliza alikuwa amekula nini cha nani? Hata ujala kitu cha nani, shetani duniani alikuja kuharibu, kuchinja, anaiba afya za watu, anaharibu afya za watu, mwisho anachinja afya za watu. Lakini ukitaka kumponyoka, mwamini Yesu Kristo atakuponya na mateso yote ya Ibilisi. Ibilisi anawabebesha watu mateso, anabebesha mizigo ya magonjwa, anawafunga, lakini Yesu yuko tayari kuwafungua. Anachotaka umwamini. Ukimwamini anaingilia kati, anayagusa maisha yako yanakuwa salama. Lakini usipomwamini Yesu unabaki kwenye tabu yako. Hata kama mponyaji yupo, lakini kama hutaki uponyaji huo, kama hutaki kuamini, hauhitaji uponyaji. Walio wenye udhaifu wanamhitaji tabibu. Kumhitaji tabibu ni kumwamini Yesu. Hapo naonyesha kuwa unamhitaji. Lakini kama hutaki kuamini, hautaki tiba. Yule mama akaenda akaombea sana toba, akamkabidhi Yesu. Wengine wakati anafanyiwa hayo wanamcheka, wanasema huyu akili yake haipo. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Wakati anafanya hayo wakasema amechanganyikiwa, wakasema huyu mtu sasa anaenda kuharibikiwa. Walokole wanaendelea kumtaabisha. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukadharau, kumbe unadharau msaada wako. Bwana asifiwe. Amen. Unadharau msaada wako. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Osema kochiwe. Amen. Oh, amen.
Nishimwe. Amen, amen. Osekolo bakorigwe. Amen, amen. Amen. Oh, Bwana asifiwe. Amen. Oh, Bwana asifiwe. Amen. Sema kochiwe. Amen. Amen. Oh, imani shimwe. Amen. Amen. Oh, sema kochiwe. Amen. Haya, tushushe vinanda. Aliyeniita nimtumikie, sitamuacha kamwe mpaka anipe ujira. Wewe aliyeniita, mwenye sauti nzuri ya kwangu imekoroga. Oh, aliyeniita nimtumikie, sitamuacha kamwe mpaka anipe ujira. Oh, aliyeniita nimtumikie, sitamuacha kamwe mpaka anipe ujira. Baba aliyeniita nimtumikie, sitamuacha kamwe mpaka anipe ujira. Aliyekuita kumtumikia, usimuache kamwe mpaka akupe ujira. Sitamuacha kamwe mpaka anipe ujira. Amen. Asante sana. Barikiwe na Bwana, naomba tukae. Yeye aliyekuita usimwache kamwe mpaka akupe ujira. Haleluya, haleluya. Yule mama akawa amemwamini Yesu, na wakati amemwamini Yesu, kuna watu walimbeza, walimcheka, lakini yeye alikuwa amezamilia, kama vile mwanamke yule aliyekuwa akitokwa damu alipozamiria moyoni mwake kwamba nikiligusa pindo la vazi hakika nitapona, akajipenyeza. Kulikuwa na vikwazo, kulikuwa na upinzani, lakini hakuangalia upinzani wala vikwazo, lakini yeye alichukua maamuzi ya kwamba nikaguse pindo la vazi lake. Unapotaka kuelekea kwenye uponyaji, shetani wanaweka vikwazo. Vikwazo vinaweza vikawa ndugu zako, vikwazo wanaweza wakawa marafiki zako, vikwazo vinaweza ikawa ni hofu, inaweza ikawa ni woga, lakini Bwana anataka uvuke vikwazo na vizuizi, uchukue hatua, hata kama nani anasema nini. Wewe unaamua kwamba nimechoka na mateso haya, ninamtaka Yesu katika maisha yangu, yatosha, nataka Yesu aniponye. Naye Yesu yu tayari, anapoiona imani anakugusa. Haleluya, Bwana asifiwe. Yesu akamponya yule mwanamke. Tangu siku ile ilikuwa ni ajabu sana. Akaoga asubuhi, akaoga na mchana, akaoga na jioni. Okompola minze wakangi mako kaka masalu ulogatima minze kakalo kakubi masalu onunha tu. Anasifiwe sana, kwa sababu maji alishakataa. Ni ajabu sana. Sasa wewe unaweza ukafikiri shida yako ni ngumu kuliko hiyo, lakini huyu alichukua hatua na akapona. Oh, unachelewa nini? Mungu anawaita wote wenye kuelemewa na mizigo ya mateso apate kuwapumzisha. Anataka tu wamwamini. Watu fulani wakapeleka mtu wao, alikuwa na pepo bubu, kiziwi, alafu tena huyo pepo bubu na kiziwi, alafu tena wakifafa. Unajua kuna shida zinakuwepo kwenye maisha ya watu.
Hapo ni kipofu, hapo ni bubu, alafu hapo tena hasikii, alafu ana kifafa. Yote kwa pamoja yamemwandama. Wakaenda kwa Yesu wakamwambia, mtu huyu tumemleta kwako, ukiweza utusaidie. Sema, ukiweza utusaidie, ukiweza utusaidie. Wakamwambia, ukiweza utusaidie. Na yeye akawaambia, swala la kuniuliza ukiweza, mimi naweza, lakini akawaambia, mkiweza nyinyi, yote yanawezekana. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari ule mstari wa 20. Wakamleta kwake, hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, na akaanguka chini akagagaa, kitokwa na pofu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi ninakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu huyu ana kifafa, lakini sio tu kifafa, alafu haongei, ni bubu. Sio tu haongei, bado pia hasikii. Yote yako kwa mtu mmoja. Yaani unaangua kifafa, lakini hata usikii, lakini hata huwezi kuongea, lakini wanamwendea Yesu, wanamwambia Yesu, ukiweza utusaidie, ukiweza utuhurumie, halafu tusaidie. Yesu amekwisha kuwahurumia wanadamu wote, ndio maana alikwenda pale msalabani. Kama ni ajenda ya huruma, Yesu anakuhurumia mno. Anapoona unateseka, anapoona unataabika, anakuhurumia. Na anavyoendelea kukuona unakwenda kwa waganga, kutapeliwa na kuibiwa, moyo wake unasononeka. Bwana alikuja kwa ajili ya wanaoteseka, anakuhurumia. Wakamwambia Yesu, ukiweza utuhurumie, kisha tusaidie. Yeye yupo kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Akawaambia, mimi habari ya kuniuliza nikiweza, mimi yote naweza, lakini nyinyi mkiweza kuamini, mkiweza yote yawezekana kwake aaminie. Sehemu moja ya Biblia inasema mkiweza kuamini yote yanawezekana, mkiweza kuamini yote yanawezekana. Lakini unaona alivyoambia, wakasema tusaidie kutokuamini kwetu. Sasa tunaamini. Waliposema tunaamini, Bwana akaamuru lile pepo limwachie, akamwapisha yule pepo, ninakuamuru pepo kiziwi, pepo bubu, pepo la kifafa, umwachie mtu huyu tangu sasa. Likambwaga chini akagalagala. Alikuwa amewauliza wazazi wake, tatizo hili limeanza lini? Wakasema tangu akiwa mtoto mdogo mpaka leo. Maana yake alikuwa mtu mzima sasa. Bwana asifiwe. Angekuwa anaongea angemuuliza, ulianza lini kuumwa? Maana pia ni kipofu, ni bubu, maana pia ni kiziwi. Kwa hiyo hakumuuliza yeye, aliwauliza wazazi wake. Wakati mtu ambaye hana uwezo wa kuongea na kujitetea, mtoto mdogo, unapompeleka kwa Yesu, unaulizwa mzazi, wewe unaamini? Ukisema naamini, na iwe kwako kama utakavyo. Lakini wewe ambaye unajitegemea kiimani, unaulizwa wewe, maana ni mtu mzima, unaulizwa vipi, unaamini? Ukisema naamini, na iwe kwako. Na inawezekana kuamini usiulizwe, ila ukajaribiwa kama unaamini. Bwana asifiwe.
Unaweza ukakutana mitihani kama umezamiria. Kuna watu wanaenda kanisani. Kuna mama mmoja akaenda kanisani, anaenda kutafuta msaada. Alipofika kanisani, wanafunzi wa Yesu wakawa kikwazo. Ameenda pale naongea na habari, nataka mwanangu ana shida. Akaambiwa, wewe usitupigie kelele, usipige kelele nyuma yake, toka kwa Yesu. Unapiga makelele, ondoka hapo. Lakini yule mwanamke anajaribiwa, je, ataahirisha kuendelea kutarajia msaada kwa Yesu? Atakata tamaa kumfuata Yesu? Lakini akaendelea. Alipoendelea akasikia usemi kutoka kwa Yesu, sijatumwa kwa kondoo, sijatumwa kwa watu wa mataifa, ila nimetumwa katika kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Bado mwanamke imani yake haijayeyuka, anapimwa imani. Imani inaweza kujaribiwa, ikajaribiwa imani yake kama amezamiria. Yule mwanamke anatokwa damu, alijaribiwa imani yake na mazingira. Anajiuliza, mimi nimetengwa, nitajipenyezaje katikati ya watu, maana mimi nitawatia unajisi. Hakuangalia huo mtihani, alivuka. Liwalo na liwe, mimi natafuta uponyaji. Sitaangalia nina wanajisi, sitaangalia mipaka iliyopo ya hiyo. Hairuhusiwi kwenda huko kwenye makanisa. Navunja protokoli ya familia, ninavunja itifaki za familia yetu, ninaamua kuchomoza kiaina, hata kama nimeivuka mipaka ya dini ya nyumbani, mimi namtaka Yesu, liwalo na liwe. Unachukua hatua madhubuti, unapiga hatua kumfuata Yesu alipo. Haijalishi kuna makelele, usiyasikilize. Sikilize, Bwana anataka kuponye, anakuhurumia unavyoteseka. Wengine hawakuhurumii hata kidogo. Yesu anakuita unayeelemewa na mizigo, ukiwa tayari kumwamini Yesu. Yesu anasema ingawa ni jambo gumu machoni pa wanadamu, haliwezi kuwa gumu mbele zake. Atakuponya leo, atakuweka huru. Yeye alikuja kutangaza uhuru wa mateka, kufunguliwa kwa waliofungwa. Ukiamini leo, Yesu anakuponya sahihi. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati unakutana vikwazo. Wakati fulani nilikuwa nashuhudia nyumba kwa nyumba. Nilifika kwenye familia moja ya babu mmoja mfugaji wa ng'ombe, anaaminika ni mzee maarufu, alafu na uganga uganga nao kidogo. Nikafika pale nikamwambia mzee, samahani, nimekuja kushuhudia habari za Yesu. Nimeleta habari za Yesu Mwokozi hapa kwenye familia. Unasemaje mzee? Mzee akaniambia mimi hizo habari sizitaki kusikia hapa kwangu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini baadaye nikamuuliza, namna unaweza ukaniruhusu niingie kwa wamama niseme nao kidogo? Babu olonole munene nalema kapyeni kaya yani unelelwe gete. Olonole manale makapyeni kaya yani. Mabalesu ga nombu tizo hata ko peja shiriwa. Lindela ka mabalesu ga nombu namala. Ukonenga kagete baba niza kukoba nombu gete na lebi tanu chola nombu. Kiriko kukaya. Ikololo amo endelea na safari. Ila balesu kamulinde numbu. Mimi nashuhudia. Na furaha yangu ni kuona nasikilizwa, watu wananipokea. Tena wakipokea Yesu inakuwa sherehe. Sasa ninakwaaje kuanza kula viazi? Kwanza hivyo viazi vitamu nitameza kweli? Ulonole munene nale makapshene kaya yani. No, basi sasa tumemaliza. Tusilazimishe kuuta mavumbi chaparaba. Nikaondoka sana. Komboa wakati. Nikaenda kwenye mji mwingine. Kumbe naenda kwa kijana wake, halemwitonja wakwe. Nakuta dada mmoja ametoka Zanzibar. Walienda na mume wake Zanzibar huko. Akatupiwa majini. Akawa ni mtu wa kubeba. Ana katoto lakini hawezi kubeba hata kikombe kilichojaa maji. Hawezi. Kwa hiyo amelala tu. Akitaka kunyonyesha mnakaleta katoto mnakasogeza, ananyonya mnakatoa. Alafu ana mdogo wake. Sasa kijijini watu wanatwanga mpunga, Akitwanga mara moja kinu, ukipiga mara moja anakoa mpaka anazimia. Kwa hiyo hawezi kwenda kulima, hawezi kubeba kitu kizito, atakoa mpaka anazima. Nikafika pale nikamkuta yule mama. Sasa yule mwinga ambaye sasa ni mwinga wa kale kababu kaliko nifukuza, akaniambia samahani sana baba, kwani kwa baba mkwe amesemaje? Amesema hataki. Unajua baba mkwe ana amri mpaka huku kwa kijana wake. Nikamwambia wewe mama una mwanao huyu hapa ameolewa na mwingine huyu hapo, unahangaika leo na shida ya mtoto wa kwako. Mimi nikuulize swali kama la kizushi, hivi unadhani huyu babu yake na huyu binti anaweza akashindwa kula chakula kwa sababu huyu mtu ni mgonjwa, huyu mchukuu wake? Ihao be bakanekine kena kaka kelele pyeri kanzori na kobebe wobile tekole mieri haha. Ina maana yeye mama akabaki kubeba haka kajukuu, maana huyu ni mgonjwa wa kubeba, wa kujisaidia hapo hapo. Unafikiri yule babu chakula kinaweza kugoma? Ila wewe ni rahisi chakula kugoma kulika. Ogoko ye wang'wano mwenu utizopange ikango imanela jale manolo nompukumirwa. Uwewe uli hamba babisha onyalo lo mnontalo yosheke okuyu alalile alinaloma jini chakula kagomo. Amua wewe, usimwangalie baba mkwe. Baba mkwe naye ana watoto wake, wewe nao una wanao. Kwa hiyo haiwezekani. Maamuzi mengine unaamua. Inafaa nini kumwogopa baba mkwe alafu mwanao anateketea? Changamka, amua. Etoko nakuchakaya uri na bisukuru wanche kwita bisukuru akwiza kolomele jenko yo hango na bisukuru. Unajua unapokosea utaratibu pia wa kuoa huu, changamoto sana. Unajua kanuni, kuna itifaki tunazivuka zinatuletea migogoro ya ajabu sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba mtawaacha wazazi, mtaambatana, mtakuwa mwili mmoja, na nyinyi mtawaacha. Sasa wewe Mungu anasema mtawaacha wazazi, wewe unang'ang'ana kwa wazazi. Yaani wazazi wanaendelea kuwa na amri hata kama umeshajipikia. Mtawaacha. Ukikataa kuwaacha unatafuta migogoro. Kwanza kama mimi niko na mke wangu, hata kama chumvi ni kidogo kwenye mboga, abenko umuntu kwake haka, wewe na wewe hebu kula hivyo hivyo. Wewe leta basi chumvi. Anakuja na chumvi yake, anataka aimimine kichwani. Wewe bwana weka kwenye mboga bwana. Ndio mahaba yenyewe mnakula. Lakini kama yuko nyumbani ukweni, imanaka atomcha kawifi. Tikecha asukela kwa mfa. Kwa bipala kwa bipomayo. Yaani kwake haka mtu tu, lakini emihayo mitamu kweli. Yaka nungwinka wako. Teke yasukela kwa mfa nene na tori yaka. Niko tano. Ni mgogoro umesababishwa na kuvuka kanuni na itifaki. Yesu anaposema mtawaacha wazazi, ukiwang'ang'ania natoko pecha kawo kweo, lakini aleko welomele takila ilo migogoro ingi akisukele olowisukela mwana. Mimi nilikaa mwezi mmoja, lakini hata hivyo ni kuvumilia tu. Mwisho wa siku mke anaanza kuonekana, kila mtu anampima kwenye revo yake. Hana gete ngoi ntohoke oto tumira hale wifi. Na leo mono wifi olale simeza magoloteka le chakale hamizira. Toshi gete. Wifi olo wazuka na tiko takana ana kutori ya kubongo. Boma la kulia nene. Ule hapo lia bobanga. Natatolelile buko. Pakalishike no shangazi bebe na. Nakalishika na ngoshi. Yule mzee nikamwambia, yule mama nikamwambia, angalia sana. Wewe kama baba unaheshimu na unamwogopa baba mkwe, wakati uko kwako Na majanga yako nyumbani kwako, mateso kwa wanao. Huyu amelala, huyu huwezi kumtuma kwenda kutwanga mpunga, huwezi kumwambia kwenda shamba kulima, maana akikata mara moja kifua kinaamka, anakoa mpaka anazima. Una amani ipi? Wewe ni mateso, wakati mwingine chakula hakiendi kwa sababu ya mateso. Mimi nakupa shauri leo, hebu mwamini Yesu. Haijalishi baba mkwe ni kikwazo, inawezekana baba mkwe anafurahia mateso hayo, akasema namwogopa mno baba mkwe. Nikamwambia mwogope Mungu, usimwogope baba mkwe. Baba mkwe anaweza kufa kesho, baba mkwe wako hawezi kusaidia. Umekuwa na baba mkwe wako siku zote na wagonjwa hawa wapo, mbona baba mkwe hajaweza kuwasaidia? Hebu mwamini Yesu leo kwa ajili ya kuponya watoto hawa. Hawa watoto bado ni wabichi, watakusaidia kesho, lakini kwa sura hii, familia hii inaogopeka mno, kila mtu anaichukia, hata wale wadogo zao wanaotakiwa kuolewa. Watu wakijua historia kwamba hiyo familia kuna wagonjwa wawili. Toko la kila mno kuza kutoleka eneo. Uleka toleka eneo. Usheke wa huntale obulale. Alihoyo yamfatile. Ulopola kama kwa uchima. Ole pangale homnwale mhalaka eneo. Ulole chola mno wa kutola. Kalo chagama kaniko. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia hii dawa ni nyepesi. Hebu ruhusu tumuombe Yesu hapa. Hebu mwamini Yesu leo mama. Nikamwambia mama amini Yesu. Akaniambia samahani, lakini mimi niko tayari kabisa. Namuogopa baba mkwe, lakini sasa kwa sababu umenishauri, ngoja nikubali. Lakini sasa mchungaji, huyu anasali Vatican, anasali dini yake. Dini gani? Anasali Roma. Na mimi ni wa Roma. Nami sawa kabisa. Na mimi ni wa Roma. Dini ya nyumbani kabisa. Sasa obatishiwe echeti shakwe shitalo kwenwa. Tolintile cheti shakwe. Kanubayo kolaga. Echeti sheni sha ubatizo nono shikenwa shitiza kompecho mwanoko. Opejo la cheti. Okwene kuchiliko na cheti cha utakatifu. Lakini ukono lengwa walwa ne cheti cha utakatifu le nasho. Otuma wala kutakata. Ikionyesha cheti aloko takata lulu. Hangewendelea kulya masoso ne cheti cha utakatifu ali nasho. Aloko takata obiza kilu. Wendelea kusosoaja tu. Hakibadilishi cheti. Mimi nisikilize. Ampokee Yesu leo, mimi nimwombee sahihi. Apone. Anayeponya sio cheti, anayeponya ni Yesu. Ukikubali ukaamini, Yesu atamponya mtu huyu. Nikamwombea yule mama. Mama akasema nimekubali, lakini nitajua namna ya kumwambia baba mkwe. Nitamwambia kwamba mtoto wangu anapelekwa Roma, kumbe anaelekea kwa walokole. Kule Roma iko kule na mimi niko. Kwa hiyo njia unapotoka nyumbani unaenda Roma, mtaenda njia panda huku, utaenda kufuata njia nyembamba au pana. Unaondoka nyumbani kwa njia moja, lakini unaelekea kwa walokole. Liwalo na liwe. Alafu baada ya siku mbili tatu sisi tunaingia hapo. Nikamwombea yule mama, kamwombea kainuka saa hiyo. Nikamwombea na yule aliyekuwa anakoa akitwanga. Nikamaliza kumwombea, nikamwambia mpeni mpunga atwange. Hapo hapo akaanza kutwanga, akawa mzima. Bwana asifiwe. Mungu anaponya, tumemhakikisha, sio kusimuliwa. Yule mama akawa amepona, ameinuka. Kesho yake akaweza kubeba beseni la maji, akaanza kusomba maji kwa jagi, anaenda anamimina kwenye beseni mpaka yanajaa, akaoga yeye mwenyewe. Wakasema, mchungaji, huyu binti yetu amepona, tunamshukuru Mungu. Na ehe, oloni walinda cheti cha ubatizo alucha kineruru. Nilishangaa sana yule dada. Baada ya siku mbili akaniambia, mchungaji, nimefunga maombi ya masaa 24. Maombi Unene mchungaji na mashakuli ya kwanza gari gare makwinga hao. Ule ano lemela kufunga.
Nilimwambia tu utakuwa unamwambia Mungu niponye, Mungu niponye, Mungu niponye, Yesu niponye. Nihonge kama sataya. Tone kike sala jana mnachi. Sema kujesa. Alipona yule ndani ya wiki moja, ni mtu akafunga safari akaja kanisani. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anaponya, anategemea wewe unaamini namna gani. Kama hutaki kuamini, Yesu anaweza kabaki kama hawezi. Siku moja nikaitwa Dar es Salaam kwenda kuombea mtu, ni daktari, lakini akilala kitandani, unalala unafunika shuka moja, unaamka nazo mbili. Aidha umelala unaamka umepigwa chale mgongo mzima, unazo chale mpaka na miguuni. Uli daktari lulu ukujua kapime shipimo ki malaria, UTI, typhoid noloku kapima ki no usomi boko enwa shetani ubusomi boko zero ulote na Mungu jiro sata bojipima kwa wewe tutobonaga shose shose. Ukimpeleka kwa specialist, peleka kwa mchungaji. Ukifikisha hapo, wapima kawoka iwe sata. I dakika nge huto. Aleyoke matemba sujeni jiji ila bapima kana ultrasound botola nilo lento. Kotola nkono dakika ibere tu. Pepo. Tumemkaba mbavu. Mwachie tangu sasa. Anaondoka. Hiyo bure tu. Hamna hela ya kumuona daktari wala nini. Ukwe hela ya kumuona daktari tonegege ya kunana mayoki. Nikamwambia unamwamini Yesu? Nimekubali, nimwamini. Nimesalenda. Maana kama ni waganga nimefanya, haijawezekana. Unalala unageuzwa kwenye mchago, unageuziwa miguuni, unaamka umetazamia miguuni, pamoja na dini yako ukwe tagine. Ingawa ni jambo gumu machoni pa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Au mtu tu unakuta anakwambia, kuna wakati umekaa ukilala unaanza kusikia mwingine anakoroma ndani. Yaani wakati mwingine wewe usingizi haujakupata, mwenzako wa ndani alishapata usingizi anakoroma. Bila Yesu watakutengeneza kama gogo la kukalia. Umubika nikela. Shabakujue sana. Yesu anaponya matatizo ya kila aina sugu yaliyoshindikana. Wale hayo leiye nikashimile babelani mwanao ngongati. Siku moja ameshuka kwenye gari anaenda kwenye dini yao, akaambiwa na wapendwa, hongera sana. I said, nimekuona na mdrive shemeji. Hajaolewa, lakini mtu unaambiwa hongera sana. I said, unampenda mume wako, nimekuona unamuendesha. Alikuwa anaendesha gari. Lakini unashuka kwenye gari, watu wanakupa pongezi. Wamekuona mmeshuka hawa, uko na mume wako, wakati wewe hujaolewa bado, na ile gari hujapakia mtu yoyote, uko wewe kwenye gari peke yako. Baada ya kumwamini Yesu Kristo ali hai, sema ehe. Baada ya kumpokea Yesu Kristo aliye hai, tukaomba kwenye maisha yake na pale nyumbani mwake tukaingia, tukaomba. Hata kama kuna kuzaa mapoza, tunampeleka Yesu ambaye ni chumvi ya ulimwengu. Unaanza na kutakasa eneo, alafu unaweka Yesu hapo. Huyo Yesu anaponya pale ambapo palikuwa panazaa mapoza, anaachilia uhai tangu alipookoka na kumkabidhi Yesu maisha yake, nyumba yake ni salama, yeye ni salama, maisha yake yakabarikiwa kwa sababu amempokea Yesu anayeponya. Unaweza ukadharau Yesu, lakini mimi natamba naye. Yesu anaponya, sisi tunatamba naye, yeye anaweza yote. Hatuna shaka juu ya Yesu. Ninaye Yesu, nimehakikisha kamanda wangu nitashinda vita. Ninaamini Yesu anaponya. Hata usipoamini Yesu wangu kuwa anaponya, haimbadilishi yeye anaponya. Hata kama ukapuuza, lakini bado Yesu Yesu anatuponya na ameponya wengi.
na hawezi kujifunzia kwako. Yeye ni mzoefu wa kuponya, lakini unamwamini? Nataka nikushauri jioni ya leo, ukate shauri la kumwamini Yesu. Walikuweko watu waliokuwa na taabu zao, lakini walipomwamini Yesu aliwaponya. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 9. Biblia inasema Paulo alipomwangalia mtu mmoja mlemavu, akamwona ndani yake anayo imani ya kuponywa, akamwambia simama uende, uwe mzima tangu sasa. Lakini alimwangalia nini kwanza? Alipomwangalia imani, akaiona imani ndani, anayo imani ya kuponywa, akamwambia simama uende. Yesu anaangalia watu wenye imani apate kuwaponya. Wao ukija kuombewa kujaribu, utarudi na magonjwa, lakini hata kama ukirudi hujapona, haijabadilisha chochote juu ya Yesu. Haleluya, haleluya! Ukimwamini Yesu kazamilia, unaponywa leo leo. Watu waliozamilia wakaamini Yesu, Yesu aliwaponya. Nami nakushauri leo, unasubiri nini kumwamini Yesu? Maana waganga umejaribu haijafaa kitu, maana hospitali umekwenda lakini haijasaidia. Nataka nikupe shauri wa bure, mwamini Yesu leo kwa ajili ya uponyaji wako. Haleluya! Shuhuda ni nyingi, muda hautoshi. Siku moja akanikuta mtu ameathirika na ukimwi, ametokea Kigoma, ameathirika yeye na mtoto wake aliyembebea mimba alipofanya uzinzi akabeba, akawa ni mgonjwa. Nikamwambia umefika, cha msingi ni kumwamini Yesu. Kama unamwamini Yesu, Yesu anaponya. Haleluya! Wako tumelono meji no ukimwi gate. Mimi nina ushuhuda wa watu watatu kanisani kwangu walipona ukimwi. Kwa hiyo wewe hata kama itakuwa kwako ni ngumu, haiwezi kuwa ngumu mbele za Bwana, wala haibadilishi ushuhuda. Walipona, walimwamini Yesu na wakapona. Walikuwepo watu ndoa zao zimeharibika kwa sababu hawazai, walipona, wana watoto. Nina wajukuu kabisa wa kwamba nimemwombea kazaa koko ya nguzu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nakushauri tu kwamba hebu kata shauri mpendwa. Mungu anakuhurumia, utateseka mpaka lini? Na ukizamiria kumwamini Yesu, acha kuchanganya. Unabeba, unaondoka mzima, usibakize matungulu nyumbani. Wengine wanakwenda kwa Yesu lakini amebakiza mguu mmoja nyuma, mmoja amekuja nao. Huwezi kupona. Unajaribu, Yesu wangu hataonekana kwako. Yesu wetu anajitosheleza. Ukizamiria kwenda kwa Yesu, nenda mzima, nenda mzima mzima, wacha kujibakiza nyuma. Yesu anaponya wale wanaomwamini. Naomba tusimame. Ujumbe umeeleweka kwamba Yesu ni tabibu, anaponya, lakini ili aponye watu wanaamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Walimuuliza Yesu, ni wewe ama tutarajie mwingine atakayekuja kutimiza ahadi? Akawaambia, mwambieni Yohana mnayoyaona yanathibitisha ni mimi. Leo nataka watumishi wa Bwana tusogeleane hapa, na wale wagonjwa walemavu wasogezwe hapa. Wachungaji wako hapa wanaomba leo. Yesu wetu anaponya. Wagonjwa wote waletwe hapa. Wagonjwa wote wale wanaoamini kwamba wagonjwa hao wanaweza kupona, kama wanaamini wawalete, kama hawaamini wabaki nao. Bwana asifiwe. Amina. Na unapoamini Yesu usitangetange. Ogoimanela wandala icha tonoso Yesu ise. O Yesu ise anaponya. Shida yako ni kutokuamini. Naomba tusogeleane. Kama kuna wagonjwa, tumehubiri habari za Yesu anaponya, kwa hiyo tunahitaji watu wagonjwa. Kuna mtoto amezaliwa hataki kutembea, amekamatwa na nguvu za giza, hatembei. Leta hapa ili atembee mtoto. Naomba tusogeleane kama jana. Kama una akili timamu njoo huku, kama zimefyatuka baki huko. Kama una akili timamu njoo hapa pamoja, tuombe pamoja.
Kama zilishafyatuka unaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama una akili timamu naomba uje huku, lakini kama umeshachanganyikiwa ubaki ama uondoke. Usihangaike na mtu, inawezekana amechanganyikiwa. Mtu aliyechanganyikiwa anaweza akakupalamia. Wewe njoo ambaye unajigundua akili yako iko sawa. Kama haiko sawa kwa mwingine, wewe usihangaike naye. Unajua mtu ambaye akili haijakaa sawa, ukikaa unamganda anaweza akakupasua hata kichwa. Nataka tuombe baraka. Leo ni siku ya mwisho. Naomba tusogeleane mama zangu. Naombea mama zangu msoge hapa. Mama karibu tuombe pamoja. Watu wameshaanza kusema inawezekana huyu mama naye amechanganyikiwa, hana akili. Lakini mimi nakujua mama, wewe sio mtu uliyechanganyikiwa. Najua kabisa huyo mama ni mama na heshima zake. Na huyo baba najua kabisa ni mzima. Ulubongwe mhobiza wantaka lelo lakini shikwe chingali molakete. Bwana asifiwe. Mpaka hapa hatuna mwehu tena. Wote ni wazima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuinue mikono yetu nimshukuru Mungu kwanza. Na nitakwambia ukague mahali unapoumwa, alafu utaniambia kama utakuwa bado na changamoto. Yaani kuna watu walikuwa na akili ya imani iliyokomaa. Sema sitoki mpaka nimepona. Siwezi kutoka mpaka nimepona. Na wakaondoka wamepata uponyaji. Ukiwa umeinua mkono wako juu, wacha nimshukuru Mungu kwanza. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima, la ushindi. Kwa habari ya kuwa Mungu unaponya hatuna shaka. Kwa habari ya kuwa unaokoa hatuna shaka. Wewe ni Bwana unatumwa kuaminiwa. Hata walipokujaribu kwamba ukiweza ukaambia mimi naweza, lakini nategemea nyinyi mkiweza kuamini na nitawaponya. Yesu, neno hili limekuwa tiba mioyoni mwa watu wako waliokuwa wanaona shaka. Nao wasaidie wanao Yesu Kristo, wakasimame imara katika imani, na mshahara wako uwe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bariki makutano haya, waponye na kuweka salama katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba ushushe mkono wako. Leo tunaenda kufanya maombezi kwa wote wenye shida. Lakini kabla ya hapo nataka wale wanaotaka kumkabidhi Yesu maisha yao, kwamba mimi nataka Yesu aniokoe, nataka kumwamini Yesu leo. Leo ni mara yako ya kwanza umekuwepo hapa, lakini unataka kumpokea Yesu. Hata kama ni mgonjwa, lakini unasema mimi nataka nimpokee Yesu, kwa sababu huwezi ukapokea uponyaji kabla hujamwamini huyu Yesu. Yaani ukimwamini Yesu, uponyaji ni sehemu ya haki yako, ni urithi wako, ni haki yako. Kama kuna mtu katikati yetu hajampokea Yesu na anataka ampe Yesu maisha yake, nyosha mkono mahali ulipo. Nyosha mkono. Asante baba yangu. Asante sana. Asante. Mwingine anayetaka kumkabidhi Yesu maisha yake, karibu. Anayetaka kumpokea Yesu maisha yake ampe. Nyosha mkono. Nimemwona baba mmoja pale. Baba, njoo nikuombee. Njoo nikuombee. Mwingine anataka kumkabidhi Yesu maisha yake, karibu. Asante. Asante. Unaweza ukasimama hapa. Asante sana. Sasa ndio mchana mimi ninakuombea tu baraka, Mungu akubariki. Baba Mungu mbariki kijana huyu kwa kukata shauri la kukuamini. Kwa jina la Yesu Kristo, uyabadilishe maisha yake kwa mkono wako na neema yako iwe juu yake. Katika jina la Yesu akabarikiwe. Amen. Mungu akubariki sana. Sawa, akubariki sana. Amina. Kikoto. Ungehama wako hako kuiza kokoka. Wako hako kuiza kokoka. Leo umekuja. Nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nani mwingine anataka kumwamini Yesu, kumpokea Yesu? Nyosha mkono. Amina. Nataka kumwamini Yesu. Karibia hapa.
Asante. Mwingine, usiogope macho ya watu. Unajua watu wana mambo yao. Wewe unamhitaji Yesu wewe binafsi. Msaada huwa ni wa mtu mmoja mmoja, wala Mungu hana vya wingi wapo, huwa anatafuta mtu mmoja mmoja. Weka mkono kifuani, alafu nyanyua mmoja, funika macho nikuombee. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwanao, ninaomba unisamehe dhambi zote nilizokukosea. Tangu sasa nimedhamiria kuyaleta maisha yangu mikononi mwako. Yesu nisamehe, fute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa mimi nimeamini, ninakufuata wewe, namkataa shetani na mambo yake yote. Yesu nisaidie, tangulia hatua zangu kwa jina la Yesu, amen. Amina. Asante. Naomba wale wagonjwa wapange mstari hapa pamoja na hawa watu. Kama kuna wagonjwa, kama kuna wenye shida, muwasogeze. Alafu turudi nyuma kidogo sisi ambao tu wazima, lakini wale wenye changamoto za afya na wenye mahitaji mbalimbali ndani ya mioyo yao, hata sio tu ugonjwa, lakini tunataka tutoe kipaumbele kwa wale wagonjwa wenye changamoto. Sogeze hapa mbele, tunaenda kuomba sasa kwa ajili ya watu hawa. Hebu watumishi wa Mungu niwakaribishe, mkaribie tuombe. Asante. Basi tuombe. Wachungaji karibuni tuombe, na watumishi wa Mungu endelea kuomba kwa ajili ya watu waliofungwa. Mungu awafungue huko uliko. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu ni hai, angalia Bwana mtumishi wako huyu ambaye amekata shauri jioni ya leo kukuamini na kukupokea. Ee Bwana Mwokozi wa maisha yake, Yesu msamehe, Yesu mhurumie, umtakase Bwana, nguvu yako ya uweza na mkono wako wenye nguvu uyaponye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya mateso kwenye mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na kazi ya ibilisi katika jina la Yesu wa Nazareti.
Nyosha mkono wako.
Yesu Bwana ali hai, nguvu ya Mungu ali hai, mateso achia kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake ninakuamuru achia kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Piga kila roho ya ugonjwa, toka kwa jina la Yesu. Toka, huna mamlaka tena, toka ndani mwake, toka kila ugonjwa,
Ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo.
kaza shetani, jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu ali hai iwe juu yako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nimepiga viondoke kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yesu achilie uponyaji juu yake, apokee uzima kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa kila vifungo vya maisha yako, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu.
Yesu msaidie mama huyu, ndani yake Bwana uliandika roho
Masikio yawe huru leo, masikio yafunguliwe leo kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, wa mzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
kamata tumbo
Bwana kuponye leo, Bwana kuponye leo, wa mzima kwa jina la Yesu, wazima kwa jina la Yesu Kristo hai, anguka kwa jina la Yesu Kristo.
toka kwa jina la Yesu, pokea muujiza wake, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Bwana, jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai, ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu asiyeshindwa.
Weza Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa, roho ya uonevu, roho ya mateso, roho ya mateso, toka roho ya magonjwa, toka roho ya manyanyaso, mwachie mwanamke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, kila roho ya mateso iachie maisha yake, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka umwachie leo, toka achie maisha yake leo, nguvu ya uzima ipande juu yake, nguvu ya uponyaji iachiliwe juu yake leo, katika jina la Yesu Kristo hai, toka roho ya magonjwa, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia nguvu uponyaji, achilia nguvu ya wako, Yesu jina la Yesu, Bwana msaidie piga toka ndani ya mtoto, toka ndani ya kijana, jina la Yesu, haina mamlaka ndani yake kabisa, kwa jina la Yesu, toka mamlaka kwa jina la Yesu ali hai. Wewe ni Mungu, Bwana, achilia nguvu zako juu yake na mwombea neema yako Bwana, haribu kila nguvu zote ndani ya maisha yake, kwa jina la Yesu,
Wanadamu Yesu achilie mkono wako, afunguliwe tena mbali, pokea kufunguliwa leo kwa jina la Yesu.
na kila
Roho chafu ziondoke, kila roho ya magonjwa iondoke, kila roho ya mateso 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 iondoke, kila nguvu ya magonjwa iondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana nyosha mkono wako Bwana, tukuze takunjia ulemavu,
Wala roho ya kuzimu nakuapisha, inakuapisha nakuapisha, ondoka, ondoka roho ya magonjwa, ondoka roho ya mizimu, ondoka roho ya mizimu, toka, toka achia leo, toka achia leo, toka achia roho ya magonjwa, toka achia roho ya mateso, achia maisha yako, kuamuru leo, inakuamuru leo, toka achia leo, achia kwa jina la Yesu, toka ya mateso,
ulemavu, kwa jina la Yesu. Toka na kwa Mungu,
Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, nguvu ya uzima ikapanda juu yake.
Jina la Yesu ali hai.
Jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu ali hai. Kwa jina la Yesu ali hai.
Kuache huru leo, kuache huru leo, uachiliwe huru leo kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu Piga kila roho ya mama huyu.
Uachiliwe huru leo Funguka kwa jina la Yesu. Yesu achilie uzima, achilie uponyaji, uzima ukapanda leo, nguvu ya uzima ikachiliwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima ukapanda juu yake kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Roho ya uzima juu ya mwili huu. Tangu sasa kwa jina la Yesu nakuonyesha achilia mwanamke huyu, mama huyu kwa jina la Yesu.
Mamlaka Uanzie kwa Uzima kwa jina la Yesu. Funguliwa uzima. Kwa jina la Yesu ali hai.
Toka una kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ali hai. Kwa jina la Yesu ali hai.
Toka ndani yake, achia,
Damu ya Yesu ina mamlaka. Inapita. Piga kila ufalme wa giza.
kwa jina la Yesu ninakuamuru na kuamuru kwa jina la Yesu nguvu ya uzima ikapande ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uliokamata Nakupiga toka, Kwa jina la Yesu.
Hauna mamlaka,
Huna uwezo na mamlaka.
kwa jina la Yesu Kristo ali hai.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Achia maisha yake. Achia mwili wake.
Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu ni hai.
Takatifu la Yesu.
Uliyejaa neema na uzima na uponyaji.
Wewe ni
Kristo Yesu, mponye mwanamke, fungua maisha yake awe salama katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima. Bwana kufungue huru tangu sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe Yesu unayeponya, unayeweka huru, takasa na kuponya macho, achilia uzima na ushindi. Ponya binti huyu tangu sasa kwa